Na uhakiki wa kaya 307 zilizopo katika mpango wa kusaidia kaya masikini katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma umeingia dosari baada ya mkuu wa wilaya hiyo Kanali Marco Gaguti kubaini uwepo wa udanganyifu wa baadhi ya kaya ambazo hazistahili kuwepo kwenye mpango na kuagiza watakaobainika kutokuwa na sifa waondolewe mara moja kwenye mpango huo.
Akiendelea na ziara yake ya kukagua nyumba kwa nyumba, mkuu wa wilaya Kanali Marco Gaguti akiambatana na ofisi ya mkurugenzi, mratibu wa TASAF pamoja na viongozi ngazi ya kata hadi vitongoji. Mkuu huyo amesema udanganyifu huo haukubaliki na ni lazima vigezo vya mpango huo kuzingatiwa.
Tumeanza nyumba chache leo, tumeanza kuona kwamba kuna baadhi ya kaya zipo katika kunufaika lakini hazina sifa za msingi. Kwa cha kwanza ni kuwaondoa. Na zoezi hili nataka lifanye kwa makini, kutoa elimu ya kutosha kwa viongozi wote wa vitongoji na vijiji, wasaidie kuhakikisha kwamba lengo lililokusudiwa linafikiwa.
Hata hivyo, uhakiki huo umeonekana kuwa mgumu kutokana na baadhi ya kaya kukaidi tangazo la kuwepo kwenye kaya zao kusubiri uhakiki, na hivyo Kanali Gaguti hakusita kutoa tamko.
Na kutokuwepo kwake inaweza kuwa ni sifa mojawapo ya kumuondoa. Sisi tutatafsiri kwamba amekwepa kutafanyia tathmini kama ananufaika au hanufaiki na mradi.
Aidha, mratibu wa TASAF wilaya Chubwa Deogratias amesema tabia ya jamii kutofichua wale ambao si walengwa wa mpango imekuwa sababu ya kaya zingine zenye mahitaji kukosa fursa hiyo kupitia mpango huo.
Changamoto ambayo tuliweza kuiona baadaye ni kwamba wanafichiana siri. Kwenye mkutano wa hadhara wanaleta hukumu fulani, una sifa na hafu hasemi chochote kile. Wote wanasema kwamba wote wana deserve. Sasa kwa barua ambayo tumepokea ya katibu mkuu ya kuhakikisha kwamba tunakagua nyumba kwa nyumba sisi wenyewe, hapo ndo halmashauri imepewa mamlaka yenyewe husika.
Baadhi ya wanufaika ambao hawakuwa na vigezo waliendelea kuthibitisha kuwa wao hawana uwezo kutokana na sababu zao binafsi ambazo hazikupata fursa za wao kuendelea kuwepo kwenye mpango wa TASAF.
Nisi mzima
mzima, lakini sasa namna ya kuwatunza peke yake haiwezekani.
Sijatendewa haki. Maisha yangu ni jinsi nilivyo hapa. Ni mimi ninayejitegemea pamoja na hao watoto wengine wanaosoma. Hakuna mwingine anayenisaidia.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.